Fanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa.
Mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Yeah. Yeah, baba. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Leo nakupa kitengo kwa kufika malengo, umeziba mapengo kwa upendo upendo. E Bwana wanazengo, anzeni vikao vya sendofye, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chanda mapete na kutunza na namba moja wote waburuza na umesha nizima na yo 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 love mama yo mama yo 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 mama yo na umesha nizima na yo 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 love mama yo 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 love na yo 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 love your love. Hey. Toto langu bebe, mkitikisa kama jani na udongo, yeah. Nje ya sayari ingekuita kimondo, oh. Na majungu ya kibongo, na usiyape time ya kutibu wenyongo, no, maana we mrembo na kujuza, maana nashukuru umekuza chanda chema pete na kutunza namba moja wote waburuza na umesha nizima hey. Na yo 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 love, na yo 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 love, na yo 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 love, your love, your love, na yo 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 love, na yo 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 love, na yo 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 love, your love, your love. Dodo, hey, mama dodo, dodo langu wewe, mama ukitikisa halitodondoka dodo, oh, mama dodo, dodo langu wewe, dodo, dodo, oh, dodo langu wewe, dodo, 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 dodo langu wewe, hata ukitikisa halitodondoka dodo, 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 yeah. Mama moboba, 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 mama moboba.
Futa machozi dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi
Baba, Baba, Dadio, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, umenifuta machozi kweli Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba, Baba yangu Baba, Yesu umenifuta machozi yangu, umeondoa aibu yangu.
Wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu anakuinua, eh. Wakati Mungu anakuinua, eh. Wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana,
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe.
wanadamu adui zako, we mama, we baba.
Na utukufu kazipokewe Mungu aliye hai. Na muda huu Baba tunaianza ibada hii tena fupi, ninaomba Baba uwe pamoja nasi, usituache wala kutupungukia, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Walete DJ, walete. Fika, kinachofuata hapa ni utambulisho wa pande zote mbili, bwana harusi na bibi harusi watafanya utambulisho wa wazazi wao.
Kristu tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetulinda na kutufikisha siku hii ya leo. Raheli Charles Kinywafu ndiye mke wangu mpendwa. Ningependa kuwatambulisha shangazi zangu wote. Kuwatambulisha kwenu mama zangu wadogo wote popote mlipo msimame. Kaka zangu popote pale mlipo. Pia ningependa
Wa kumshika mkono bibi harusi tuna bakuli hapa. Tuokoe muda, kuelekea kunyesha, tuokoe muda wa kumshika mkono bibi harusi. Tumeandaa bakuli ipo hapa. Chochote ulichokuwa nacho, kwa chochote kile.
Hakuna Mungu kama wewe Katonda, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza.
Kumbuka sana studio, wakalishi maharusi.
Zaidi waliotamka kanisani, sehemu tulizopitia, yaani karibu yote wamemaliza kusema, isipokuwa tu mimi nakaza mkazo wazingatie lile neno moja tu la kusema baba ni kichwa cha nyumba, asije kaniaibisha. Hilo tu ndio msingi wangu
Makofi, makofi.
Bwana Yesu.
Asante. Mama anataka ongee. Mama bibi harusi anataka ongee neno juu ya wanawe. DJ, karibishe mama.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Niwashukuru wenyeji kwa ajili ya ukarimu wenu, Mungu awabariki. Niseme tu katika ndoa yenu, namba moja iwe samahani. Unapoona umemkosea mwenzako hujamkosea, samahani ikitawala, nyumba itakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba, yani hakuna kitu kizuri katika nyumba kama samahani.
Upande wa kike. Sasa hivi tunaomba asali baba au mama upande wa kiume.
ambayo hatukutegemea. Sasa tunaendelea na linaloendelea mbele, tutatoka, tutasafiri. Tangulia katika njia hii, shika mkono kwa kila mmoja, uonyeshe nguvu zako na uweza wako katika hili. Naomba na kushukuru.
Wake Mungu leo imefika, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Chaguo la moyo wangu mimi nakupenda, tulizo la moyo wangu njoo karibu yangu, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja.
Tunawaingiza wazazi upande wa kiume, naomba tafadhali waingie. Wazazi upande wa kiume, naomba DJ walete taratibu, wanakuja polepole. Naomba njia. Naomba njia. Asante. Kamata kwanza. Jamani. Asante sana.
Siku yako wewe ni wewe ndoa yako siku ya leo.
Yesu ni Bwana na wala hana mpinzani. Neno moja nalitaka kwa Bwana, nalo ni hili: nikae nyumbani mwake siku zote za maisha. Wengine ombi lake apate shamba, huyu mume na huyu mke wataka kutende nini?
Makofi na vigelegele kwao. Wakati huo naomba bibi harusi aachiwe njia. Naomba bibi harusi aachiwe njia ambaye ametukusanya hapa. Tafadhali naomba makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele, vipengele vya kutosha sana. Shangwe na vigelegele kwa bwana harusi anaingia. Yake hiyo ajidai. Waachie. Makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele tafadhali. Yakobo ni siku yako. Yakobo ni siku yako. Yakobo ni siku yako.
Rachel, ninaomba MC umlete Recho atuonyeshe anachotaka kufanya kwa baba. Makofi na vigelegele kwao. Ijiandae kwa ajili ya kufungua sherehe yetu. Ninaomba watu wote tunanyenyuka, tunacheza. Naomba viongozi wote wa kamati msonge hapa mbele. Tayari tumekwisha. Arusha bwana, kamati imeniangusha. Sio hivyo bwana. Mwenyekiti imeniangusha.
Asante kwao kwa ajili ya kamati ya maandalizi. Makofi kwa ajili ya kamati ya maandalizi. Mwenyekiti amesema mtakunywa, mtakula, mtasaza. Makofi kwake. Asante sana DJ. Shikilia. Basi moja kwa moja naomba mwenyekiti wa kamati atufungulie rasmi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niliyopo mbele yenu naitwa Sebastian Hussein Mwangonela. Ni mwenyekiti wa kamati hii hapa mbele yenu. Awali ya yote, napenda pia niwashukuru kwa kufika hapa. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Asante. Kwa kufungua sherehe yetu, naona siku ya leo mzee wangu utakuwa na bahati zaidi. Nitaomba utufungulie kwa maombi.
Naomba tumshukuru Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, asante kwa pendo lako na wema wako wa pekee.
Tumekuwa na Mungu ukituhudumia tangu mchana tulipokuwa kwenye ibada. Asante kwa yote mema uliotutendea kwa ajili ya sherehe ya harusi ya leo. Na Mungu wetu, tupo tena katika ukumbi huu tukiendelea na sherehe, ikiwa ni shukurani za pekee kwa tendo lako kubwa ambalo umetenda kwa ajili ya vijana wetu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi tunapoendelea ukawe nasi, ukatubariki. Nimeomba na kushukuru, tuseme amen.
Asante sana jeshi. Naomba uwarudishe kamati kwa makofi na vigelegele tafadhali. DJ warudishe. Wakati huo naomba yes, makofi na vigelegele. DJ shikilia. DJ shikilia. DJ shikilia. Kila mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Asante. Awali ya yote, ningependa kurudisha sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali cha kusimama mpaka wasaa huu, tangu tumeanza shughuli yetu mpaka wakati huu. Sifa na utukufu virudi kwake. Kabla sijaanza kutoa utambulisho, ningependa niwashukuru watu wote mlioacha shughuli zenu mmekuja kuungana nasi katika tukio hili kubwa katika maisha yetu. Kanisani mpaka hatua ya mwisho ukumbini. Kwa kweli Mungu awabariki sana na awazidishie maradufu maradufu. Kipenzi ambaye Mungu amependezwa na kulikutanisha naye na kuniunganisha naye ya kwamba huyu ndiye ubavu wangu wa pili.
Makofi kwake jamani.
Mke wangu kipenzi anaitwa Laeli Charles Kinywafu. Mlezi wangu wa kiroho Mzee Nkala, popote pale mlipo, wa ndoa kaka Vincent. Ningependa kuwatambulisha baba zangu wakubwa popote pale mlipo, baba zangu wadogo popote pale mlipo, msimame. Akina baba mdogo
Makofi na vigelegele sasa.
kwenu, kuwatambulisha kwenu shangazi zangu wote waliofika jioni ya leo, naomba msimame.
Shangilia.
Msimame. Asante. Pia popote pale mlipo msimame. Kuwatambulisha shangazi zangu.
Shangazi amewapenda shangazi jamani mpaka anarudia. Twende.
Pia ningependa kuwatambulisha kaka zangu popote pale mlipo, kaka zangu binamu, kaka, popote pale mlipo, wadogo zangu wote. Mtakatifu Bartholomeo kutoka Ilemba. Zangu walezi wa sokoni wote mliojaliwa kufika jioni ya leo, msimame mpunge mkono. Tambulisha kwenu rafiki zangu wote, rafiki zangu wote. Na pia ningependa
Yaani aliyeomba samahani huwa anasamehewa eti. Kwa niaba ya wote naomba niwatambulishe wote mlioko humu kwa majina yao wanaitwa binadamu. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu aliyetupa uzima na neema ya kufika wakati huu. Napenda kumtambulisha kwenu mume wangu kipenzi Jacobo Kantaya. Pia napenda kuwatambulisha kwenu wazazi wangu, baba na mama, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha kwenu mama zangu wadogo, naomba.
Pia napenda kuwatambulisha kwenu maanti zangu, naomba mkasimame. Pia napenda kuwatambulisha kwenu kaka zangu, naomba mkasimame. Pia napenda kuwatambulisha kwenu dada zangu, naomba mkasimame. Pia nimtambulishe kwenu shemeji yangu, naomba ukasimame. Nimtambulishe kwenu wifi yangu, naomba ukasimame. Amina, Mungu awabariki.
Jamani, niwaambieni, dakika moja kasoro tano katumia kutambulisha watu wote humu ndani. Hebu mshangilie kwanza. Piga makofi. Asante. Sasa akina baba tunawafahamu. Kamata DJ, kamata, kamata, kamata. Kamata DJ. I say. Kamata kwanza. Rafiki yako, mtoto wako, huu ni mtoto wako hata kama ni mkubwa, mtoto wako achukue kitu kitamu hapa apelekee wazazi wake, yeye anawafahamu. DJ, mlete, mlete, mlete. I say. Asante. Kamata DJ. Kamata. Kamata. Jamani, kuna sehemu tunaita tukifika kwa wakwe tunaenda ugenini tunachinjiwa kuku, si ndivyo? Sasa heshima ya humu ni kama hichi kilikuwa kinaenda huko na huko, yaani hiyo bila hiyo hatujaheshimiana. Shangilia kwanza na kuacha. Kuanzia leo ulikuwa unanifuatafuata, toka kabisa. Kuanzia leo ulikuwa unakuja kuja nyumbani kunisalimia mara tatu tatu, hiyo salamu ya heri. Yaani tunapasua fitina yote, wanaenda kuwa wasafi. Tunarudi hapa, twende wapeleke DJ.
Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukinibariki, napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukiniponya, napenda nione ukinifariji, napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako Bwana.
Asante. Kamata DJ, kamata DJ.
I say, mwenyekiti wa kamati yuko mtaya hapo, na kwamba jiandae na katibu wako, mwenyekiti wa kamati na katibu wako. Shika baba, tunachukua kileo pale. Wai mama, wai, hujachelewa sana, tiketi ya mwisho. Hebu sante, walete. Shika baba hapo. DJ shika kwanza taratibu. Yaani hakuna kitu kizuri kama kunenea. Unasemea hicho kikatio, unasema kuanzia leo usinifuatilie. Taratibu twende, tunaenda taratibu. Ehe, ehe, usinifuatilie. Tena tunaenda, achana na mimi. Yaani tunamsema shetani. Asante. Shika mama, shika, tukatie hapo, tukatie kipande hapo, makubwa makubwa.
Asante DJ namba 2.
Asante. Taratibu. Usingizi kule wanaloanisha godoro, hauji hauji, anatangulia anachukua hapo. Aliyemwanza mwenzie, bwana usingizi hauji mwenzio, unachukua hapo unampatia. Hawa DJ kamata kwanza. DJ aliyemwanza mnafahamiana nani alianza? Twende, tunafanya haraka. Aliyemwanza mwenzie anafahamiana.
Wachokozi hao wanajua kuchokoza. Mchokozi utamwona tu.
Shangilia makofi na vigelegele.
Ongeza makofi na vigelegele.
Taratibu unamlisha taratibu. Asante. Jamani, na nyie mnafahamiana. DJ kamata kwanza.
Yes.
Hawa wazoefu.
Wazoefu wa ndoa watu onyeshe.
Wazoefu sasa. Haya, tunaanza kama mwanajeshi. 1 2 3, anaenda huyo. Ndo aliyemwanza mwenzie, shangilia makofi na vigelegele kwake.
Makofi na vigelegele kwao.
Aisee. Twende mama na wewe sasa.
Sasa mmekuwa, ndio maana mmeamua kuanza maisha yenu.
Twende, tunafanya haraka. Aliyemwanza mwenzie anafahamiana.
Wachokozi hao wanajua kuchokoza. Mchokozi utamwona tu.
Shangilia makofi na vigelegele.
Ongeza makofi na vigelegele.
Taratibu unamlisha taratibu. Asante. Asante. Jamani, na nyie mnafahamiana. DJ kamata kwanza.
Yes.
Hawa wazoefu.
Wazoefu wa ndoa watu onyeshe.
Wazoefu sasa. Haya, tunaanza kama mwanajeshi. 1 2 3, anaenda huyo. Ndo aliyemwanza mwenzie.
Shangilia makofi na vigelegele kwake.
Makofi na vigelegele kwao.
I say, twende mama na wewe sasa.
Wana wazazi, sasa mmekuwa, ndio maana mmeamua kuanza maisha yenu. Mmeacha baba na mama kuwa mwili mmoja, ndoa yenu ni takatifu, mtu asiwatenge.
Aliyesalia salia pale na mimi hapa hapa haya. Makofi na vigelegele kwa wamekula vizuri jamani, wamekula safe container, sio nakula ha? Jamani, watu wanakula humu lakini wamekula sijui walikuwa wamekula kimarekani Marekani hivi. DJ, hebu
Watu wote keki jamani. Mpo tayari jamani? Makofi na vigelegele kwao. Watu wote mtaikuta keki kwenye chakula. Sawa sawa jamani? Makofi na vigelegele kama mmeipenda.
shangilia sana.
Wakati huo naomba wenye vikundi wote, yupo floor manager pale nyuma, naomba nyoshe mkono.
Aha. Aha.
Naomba floor manager nyosha mkono juu mara moja. Ya mwisho, floor manager yuko pale nyuma, peleka jina la kikundi pale. Tunaelekea kwenye kipengele cha zawadi. Kama umependa, makofi na vigelegele tafadhali.
Asante sana. Wakati huo kaka nakuomba hapo, kaka nakuomba. Najua wote kuzunguka kwenda pale wamesema ya kuna shukrani. Hebu ambie bwana harusi. Mlete bwana DJ. Mlete kwa wazazi. I say inapendeza sana. Mlete DJ.
Bosi Nyange, tunaomba upungie mkono moja
Usiname, punga mkono. Yes.
Tunashukuru sana. Tutakapofika ukumbini tutapokea.
Tunaomba mama mdogo dada wajiandae. Mama mdogo na dada zake wajiandae kwa pamoja, waje hapa. Mama mdogo na dada zake wajiandae kwa pamoja. Mama mdogo Pleti ni jezi. Wakati huko kuna mama mdogo tena ajiandae. Mama mdogo tena, kuna mama mdogo dada. Kashua watoto wajiandae haraka sana. Washua watoto. Twende, tunarudi hapa. Yesu Kristo mwana kondoo ameshinda. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wakati kamati nzito inajiandaa, hawa vijana wetu kama unavyoona wanaenda kuanza maisha. Ukweli kabisa, kesho ndipo jiko linaanza, wanaanza kuweka mkaa, wanatafuta debe la mchele, wanatafuta mahindi, wanatafuta kitu gani. Watu wote cha kwanza, watu wote tunasikiliza wenye mapenzi mema, tunaomba tunyanyuke jamani, tuwasapoti watoto. Nyanyuka kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu, ni moja kujengea hazina mbinguni. Asante sana, Mungu awabariki sana kwa kuwasapoti vijana hawa wakaanze maisha yao. Wanasema asanteni baba zangu, asanteni mama zetu, asanteni akina teni watu wote, asanteni wageni waalikwa, nyanyuka polepole, wakaanze maisha, maisha kwa furaha, tena kwa amani. Asante sana, asanteni sana. Wakati huo kamati ya maandalizi inajiandaa na zawadi yao. Asante sana mchungaji.
Naomba tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni Mungu uliyemuumba mbingu na nchi, ni Mungu uliyetuumba kwa mfano wako na kwa sura yako, ni Mungu unayependa kuwabariki wanadamu, na watoto wako wamekutolea sadaka usiku wa leo katika ukumbi huu, ikiwa ni shukurani kwa tendo lako kubwa ulilolitenda kwa ajili ya vijana hao. Mtumishi wako ninaachilia baraka kwa ajili yao sawa na agano lako. Kutana Mungu wetu na mahitaji yao, ukakumbuke Mungu wetu ndoa zao. Kumbuka Mungu wetu wanapokutumikia kupitia sadaka hii. Mungu wangu nakusihi, achilia baraka za kufurika kwa jina la Yesu tuseme amen.
Makofi na vigelegele kwa mchungaji.
Tutambulishe kamati yake, na kila kamati tuambie ilikuwa inafanya kazi gani, pia itukabidhi zawadi ya kamati. Asante sana. Baada ya kusema hayo, karibu sana mwenyekiti wa kamati.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo kwa mara nyingine tena. Kristo. Napenda kuwatambulisha kamati yangu ya maandalizi ya sherehe hii mnayoiona hapa mbele inayoendelea. Naomba nianze na katibu.
Makofi kwake katibu jamani, aliyekuwa anaratibu fedha zote ni huyu. Makofi kwake tafadhali. Asante sana katibu, yuko vizuri, hata mavazi yake yanaonyesha kweli huyu ni katibu. Hebu makofi kwake tafadhali. Jamani.
Pia napenda nimtambulishe mwazini wa kamati hii,
Huyo ndio mwazini. Ulipoleta 100 aliitunza vizuri na kwa uaminifu, na amesema mambo ni safi.
Musa popote ulipo,
Jamani, makofi kwa mwenyekiti wa chakula. Anasema
vinywaji
makofi kwa mwenyekiti wa kinywaji jamani. Kuna yeyote, asante DJ. Kuna yeyote hana kinywaji? Kama una kinywaji mkono juu. Asante.
ya usafiri aliyowafanya tumefika hapa, familia zote mbili wamefika bila usumbufu. Karibu mzee. Unang'ara, unapendeza, wakisaidiana na mama mdogo dada Josephine. Naomba wapungie watu mikono.
Yes. Hao ndio wapambaji. Makofi kwao.
Mwenyekiti msaidizi,
Yes, yuko vizuri.
asante. Naitwa Sebastian, kwa majina naitwa Sebastian Hussein Mwangonela.
Basi yupo benki, na kama ni benki basi yupo benki kuu. Yupo vizuri, si ndio jamani? Tunaomba atuambie vizuri na atuambie zawadi ya kamati.
Sipendeze, lakini kwa namna hii pia sitakuwa na busara kama sitamtaja ananifanya anapendeza kiasi hiki. Popote ulipo mama wangu, mama wa watoto wangu, simama wapungie watu mikono tafadhali. Hii ya maandalizi ina zawadi zake, tafadhali naomba nizichukue niwakabidhi. Maandalizi kubwa yako rafiki yangu, kipenzi changu, ndugu yangu, pacha wangu, tumetoka mbali. Kamati hii imetoa zawadi hii hapa, utaiona, nafikiri hata familia utaenda utawasimulia. Hatutaki tuwaambie watu ni kipi kilichopo ndani, lakini kiende kikakusaidie katika maisha yako mwanzo huu unaenda kuuanza.
Vigelegele na makofi kwake jamani. Shangilia sana. Inapita hiyo, inapita upande wa huku kwangu huku. Vipi si stahili mimi ya? Hebu kamati na kabidhi, Chideo inachukua.
Naomba
Chideo inachukua.
hapana, nikitaja hapa mtaanza kutuma namba watumie, sio vizuri.
Ameacha tabia hiyo. Makofi na vigelegele kwa ukabidhi kamati.
Jacob Michael Kantaya, zawadi hii zawadi kakaangu, ndugu yangu, rafiki yangu, ukapate kuipitia na kuiangalia ni wakina nani waliomo humu. Sitaki niseme, lakini naomba nikukabidhi bila kuchelewa.
Shangilia sana, makofi kwao.
Sehemu ambapo ataenda kupumzika kwa usiku huu na usiku mwingine utakaofuata. Kamati hii kaka inakukabidhi hiki kitu ambacho ukienda pale tutakapokufikisha watakupokea bila usumbufu. Naomba nikukabidhi pia.
Fikiria sana. Sema.
Asante, nashukuru. Hivi ni baadhi tu ambavyo mmeviona, lakini binafsi yake Jacob Michael Kantaya anajua hizi ni zawadi ambazo anapewa hapa, lakini kuna baadhi ambazo amepewa yeye mwenyewe haamini katika maisha yake. Naamini analijua hilo.
Wapatie wazazi zawadi kutoka kwenye kamati hii. Baada ya hapo, kamati, kijana atatoa zawadi kwa kamati.
Kwenye shughuli hii ushangae wameingia na madeni. Unaweza ukashangaa kesho nyumba inachorwa, lakini kamati kakumbuka wakafute japo machozi. Makofi kwa kamati hii jamani. Na ninataka tumsahau msijali. Kamati hii imeandaa kichache ambacho kipo humu, pia sitaweza kukitaja. Hamtachelewa ndugu zangu, tunawafahamu. Utakuta unamdai afu unaenda kuna nini tena. Wazee, mama, baba, kamati hii imewazawadia kiasi kichache kipo humu, naomba mkipokee.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza awali yote, kabla sijatoa zawadi hizi, kwa wale ambao hamfahamu vyema, mimi na mwenyekiti wa kamati hii ni marafiki zaidi ya ndugu. Yaani niseme tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja na hatujawahi tengana. Tangu tulipomaliza kidato cha 4, kila mtu akaenda upande wake, lakini mpaka leo tuko pamoja kwa umoja. Yaani huyu ni zaidi ya ndugu yangu, na ndio maana wakati mwingine huwa namuita pacha. Tumsifu Yesu Kristo. Kakangu au rafiki yangu, wakati mwingine nilikuwa namuita mdogo wangu, lakini sasa hivi ana mwili kuliko mimi. Sasa namkabidhi mwenyekiti wa kamati hii,
Makofi kwake.
namkabidhi katibu wa kamati ya vinywaji. Neno kidogo. Huyu mwenyekiti wa mapambo ni mama yangu, lakini pia ni dada yangu. Nasema hivi nikiwa na maana hii, huyu ni mdogo wa mama, lakini pia kwangu mimi ni dada, kwa sababu ndiye aliyenilea tangu nikiwa mdogo. Huyu kwa makosa yote nilikuwa nafanya mimi, alikuwa anapigwa yeye kama dada yangu. Zawadi hii ni ya mtunza hazina.
Naomba DJ uwapeleke. DJ uwapeleke.
Makofi kwao wanaoburudisha ukumbi.
Toka zangu kwetu Kibiti, naisaka Dar es Salaam, natafuta riziki niwatunze baba na mama.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu na mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama. Bring it on, you, bring it on, you.
Mshiriki namba 209, ingia ndani, ni muda wako kuonyesha uwezo wako. Subiri, subiri kwanza kijana, subiri. Hivi ile shati vipi? Hivi unajua haya mashindano yanarushwa hadi kwenye television kubwa ndani na nje ya Tanzania? Ha? Appearance is very important.
Ona ameshakata usijichoshe, livunjiki penzi. Ona umekosa nuru, umekosa bahati, una kunguru. Ukifika wana chururu, asikuziwataka chunga wengine sikufuru. Sikukai maskara wala makeup, sina kushuka.
Sema usikijaji kitabu kwa ganda lake la nje. Kijana, tulivyokuona tulijua ni hamna kitu kabisa. Mimi sina la kusema, sina mengi. Katika maksi 100 ninakupa 100. Zingekuwa zinazidi ningekupa hata 170. Sema ndo kikomo. Chukua 100 kijana. Msikilize jaji namba 2.
Kijana umeonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Physical appearance yako na kitu unachokifanya ni vitu viwili tofauti. Pongezi sana kijana, nitakupa 90.
Okay.
Kamati, ninaomba wale vijana wawili kama wako tayari na maombi yangu nimefikisha hapo, naomba waje hapa. DJ wapeleke. DJ wapeleke. Wapeleke maharusi wetu wakachukua chakula. Wakati huo mamedicine wanatoa burudani.
Hiyo shikilia. Wakati Mohamed wanaendelea kwenda kuchukua chakula, nchi moja wa Mungu amedondosha bahasha ndani ya ukumbi huu, na anaomba kama umeiokota kwa heshima kubwa tupatie nasi tumpatie, na Mungu atakubariki sana.
Kila hatua tunapitia ndiye mlinzi wetu.
Vipi kupata na kukosa, ajua mimi nitapata nini? Itaenda vipi? Kupata na kukosa, ajua mimi nitapata nini?
Asante sana.